Hatuna hata mawazo ya kuhama KMC Complex. Achilia mbali mpango, mawazo hatuna. Kwa ufupi niseme tu kwamba sisi tumefika KMC Complex.
Uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa afisa habari wake na mawasiliano Ahmed Ali wamethibitisha kuhusiana na taarifa ya wao kutaka kuhama kunako dimba la KMC ambapo ndipo wanapochezea michezo yao ya nyumbani hivi sasa. Maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakizungumza kwamba Simba wanataka kuhama pale na wameshaanza kuzungumza kwamba muda wowote wanaondoka. Sasa leo hii afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumza kwamba hawana nia ya kuhama kunako dimba la KMC na hawafikirii kuhama kwa sababu pale ndipo ambapo wanataka kuchukulia ubingwa safari hii, na kama kuna mtu yeyote ambaye amepanga njama yoyote ili waweze kuhama pale, basi wao hawapo tayari na hawataweza kuhama, kwa sababu taarifa zilizosambaa zilikuwa zinasema kwamba Simba watahama uwanja wa KMC na wataenda kutumia uwanja wa Azam Complex ambao unamilikiwa na klabu ya Azam FC, ama wataenda Mbweni kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo ambapo ni dimba la nyumbani la maafande wa JKT Tanzania. Lakini taarifa kutoka kwa Ahmed Ali ni kwamba hawana mpango wa kuhama na hawatahama kunako dimba la KMC. Msikilize Ahmed Ali hapa akizungumza kwamba hawataweza kuhama na hawana mpango wa kuhama kunako dimba hilo la KMC.
Hatuna hata mawazo ya kuhama Azam Complex, KMC Complex. Achilia mbali mpango, mawazo hatuna. Kwa ufupi niseme tu kwamba sisi tumefika KMC Complex. Tutakaa pale mpaka mwisho wa dunia. Ukituona tumeondoka KMC Complex, basi tumehamia katika uwanja wetu tuliojenga sisi wenyewe. Wako watu ambao wanatengeneza hiyo scenario ionekane kama tunataka kuhama, tunataka kuwakimbia. Sisi tuseme tu kwamba sisi tuko na wao hapo katika uwanja wa KMC mpaka mwisho wa hii dunia. Yaani mpaka parapanda litakapopulizwa, na sisi ndio itakuwa mwisho kutumia uwanja wa Azam, uwanja wa KMC. Ukituona tunatoka hapo KMC tunakwenda kwenye uwanja wetu, na hatuwezi kumkimbia mtu, hatuwezi kumpisha mtu, tutabanana hapo hapo.
Lakini pia baada ya taarifa hii tuliweza kumtafuta afisa habari wa bodi ya ligi ambaye ni Karim Boimanda, ambaye naye tulizungumza naye kwa sababu taarifa za awali zilisema kwamba taarifa hii ya Simba kutaka kubadili uwanja, tayari Simba walishaandika barua kunako shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia ile kamati yake ya bodi ya ligi TPLB, ambapo TPLB ndio wanaodili na michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda alithibitisha hilo kwamba hawajapokea barua yoyote kutoka kwa klabu ya Simba na maneno ambayo yanazungumzwa ni propaganda tu. Lakini msikilize vizuri hapa Karim Boimanda akifunguka kuhusiana na taarifa hii.
Of course taarifa tulizonazo sisi ni hizi ambazo na nyie mnazo, kwamba taarifa tu ambazo zinasambaa mtandaoni. Uzuri ligi haiendeshwi kwa taarifa za mtandaoni tu. Ligi inaendeshwa kwa taarifa rasmi, mawasiliano rasmi. Na kwa kifupi ni kwamba mpaka sasa hivi tunazungumza, Simba Sports Club hawajatuma maombi ya kubadilisha uwanja wa nyumbani. Hadhi ya uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club sasa hivi kwa mujibu wa bodi ya ligi kuu Tanzania ni KMC Complex na si zaidi ya hapo. Nadhani ni taarifa ambazo zimetokana tu na udhaifu kwenye kusafirisha hizo taarifa zenyewe. Ni kwa sababu jana nilifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari, wakaniuliza kuhusu hilo jambo na nikathibitisha kwamba hatujapokea barua yoyote, lakini kuna watu nadhani walichukua maneno wakayabadili badili na kutengeneza hiyo hadithi ambayo imeona kama vile imesambaa sana mitandaoni huko na sijui msingi wake ni nini, kwa sababu mimi sikutuma ujumbe wa maneno, nilizungumza nikiwa mbele ya kamera na hiyo video ipo, lakini sijui kitu gani hapo katikati Au labda kuna watu wanatamani sana hilo jambo litokee, basi ndio sababu imekuwa habari kubwa. Lakini nawashukuru nyie, mmekuwa moja kati ya vyombo ambavyo vimekuwa vikizingatia uadilifu, kwamba mnapopata taarifa za namna hii basi mmekuwa mkiwasiliana na wahusika kwa ajili ya kupata uhakika wa habari, ili basi wasikilizaji wenu wapate habari ambazo zina uhakika, sio matango pori wanaita huku mtaani. Kwa hiyo kwa hakika kabisa nyie, mnachopaswa kufahamu ni kwamba hatuna barua yoyote, hatujapokea barua yoyote kutoka Simba Sports Club wakiomba kubadilisha uwanja wa nyumbani.
Huyo ni afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda akituthibitishia kuhusiana na kutokupokea barua yoyote kutoka kwa klabu ya Simba juu ya kutaka kubadili uwanja kutoka uwanja wa KMC, ambapo mashabiki wengi walisema Simba inahujumiwa na wanataka wahame kunako dimba la Azam Complex Chamazi pale nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Ukisikia Ahmed Ally amesema hawahami, ukimsikiliza Boimanda amesema hawajapokea barua yeyote kutoka kwa mnyama Simba. Kwa hiyo tutarajie ligi itapoanza tena upya tarehe 1 mwezi wa 3, Simba ikaendelea kutumia uwanja wa KMC, ama kama kuna walakini tutakuja kupata taarifa zaidi juu ya klabu hii kongwe nchini ya kuhisi kwamba wanahujumiwa na vilabu viwili KMC pamoja na Yanga pale kunako dimba la KMC, ambapo wao ni kama wapangaji tu.